Wiki moja ya mazungumzo ya mabadiliko ya hali ya hewa jijini Baku, Azerbaijan imekamilika na masala kadhaa yakiibuka ikiwemo nchi za G77 na China zikifuatilia mbali ujumbe wa mikakati wa majadiliano kuhusu ajenda ya fedha.
Na hata hivyo, wajumbe wanaowakilisha Afrika katika mazungumzo haya wameapa kusukuma ajenda za Afrika licha ya viongozi wengine duniani kutilia shaka majadiliano haya.
Na Susan Dunda yuko Baku, Azerbaijan na hii hapa taarifa yake.
Wingu la wasiwasi limetanda uwanja wa Baku katika mkutano wa ulimwengu kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa. Barua kutoka kwa aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon, aliyekuwa mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa Christina Figueres na aliyekuwa rais wa Ireland Mary Robinson imekomesha matumaini ya mazungumzo hayo. Mkutano wa mazungumzo kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa hapa Baku umekosa ushirikiano kutoka kwa mataifa husika kuhusu ajenda ya fedha na hivyo kuleta hali tete ya utekelezwaji wa makubaliano ya Paris.
It's a gift of the God. Every natural resource, whether it's oil, gas, wind, sun, gold, silver, copper, all that are natural resources. And countries should not be blamed for having them.
Decimated harvests push up food prices everywhere. Destroyed homes increase insurance premiums everywhere. And this is a story of avoidable injustice.
Ujumbe unaowakilisha bara la Afrika ukisema una matumaini ya kuafikia mengi katika mazungumzo haya baada ya ujumbe mpya wa mikakati ya makubaliano kuwasilishwa siku ya Ijumaa.
The one that was there earlier was very much imbalanced and did not take into consideration the issues of developing world and the issues of Africa.
We must reform the multilateral development banks to unlock financing at scale and to create incentives such as debt restructuring and sustainability, including the high cost of capital borrowing, as well as financing at scale, and to create incentives such as debt restructuring and sustainability, including the high cost of capital borrowing, as well as scale and agility of climate finance.
Haya yanajiri huku mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ulimwenguni yakiandaa maandamano kwa siku ya pili kusinikisha mataifa tajiri kujukumika.
We need to set a goal, and a goal that is informed by the felt needs of our communities on the ground.
So as we go into week 2, and we expect that our ministers will be able to take that on board, and we are going to brief them as soon as they resume the high level on week 2 of our concerns from the African Group of Negotiators.
Na sasa ngoja ngoja inaendelea huku wajumbe wakipumzika Jumapili na kurejea majadiliano Jumatatu. Susan Dunda, Runinga ya Citizen, Baku, Azerbaijan.